Awali ya yote naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali yetu, hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa moyo pale ambapo tumeonekana tunakata tamaa. Amekuwa akitupa moyo na kuendelea kuliongoza taifa hili ipasavyo. Na la pili, nichukue fursa hii nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na watendaji wako wa wizara. Tumekuona ukipambana kuhakikisha unaweka mahitaji, hasa yale mahitaji ya muhimu kwa kipindi hiki kigumu, kuhakikisha Watanzania wanapata mahitaji haya kwa urahisi na kwa bei nafuu. Kwa hili nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri, kama taifa sasa hivi tunapitia kipindi kigumu sana. Mimi nikupe moyo. Historia inaonyesha hata baadhi ya mataifa makubwa sasa hivi wengi walipitia vipindi vigumu kama hivi, na wakatumia vipindi hivi kuhakikisha wanajipanga vizuri, wakaweka mikakati yao mizuri na wakaweza kupiga hatua kubwa. Na sisi basi tujue tatizo hili lipo hapa nchini. How long litatuchukua kujikwamua hapa tulipo bado hatujajua, lakini ni imani yangu na Mungu atatusaidia tutaweza kuvuka. Ushauri wangu sasa kwa serikali kupitia kwa wizara hii muhimu, Wizara ya Viwanda na Biashara, nadhani ni wakati mwafaka wa kuhakikisha tunajipanga vizuri, tukatengeneza mkakati, ni tuseme kama blueprint ambayo itatusaidia kwa kipindi hiki cha mpito, ambacho kiwe kimejaa mapendekezo na mabadiliko ya kisheria ambayo yataendana na nyakati hizi ambazo tunazipitia. Mheshimiwa Spika, tulijipanga kama taifa kuhakikisha tunafikia uchumi wa kati ambao utaongozwa na viwanda na biashara. Kama nilivyosema, huu mwongozo utatusaidia kuhakikisha viwanda vyetu na biashara za hapa nchini zinaendelea kusurvive regardless ya changamoto ambazo tunapitia, na pia tuweke mikakati ambapo zile biashara na viwanda ambavyo vitashindwa kusurvive kwa kipindi hiki tutafanyaje kuhakikisha tunazikwamua ili tuendelee kusonga mbele kama taifa. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze, nimeona mkakati mzuri ambao umeweka kuhakikisha tutatumia hizi balozi zetu. Najua wakati changamoto ya ugonjwa huu ulitokea, ubalozi wetu wa China ulifanya kazi nzuri sana kupitia serikali yetu kujulisha hali ya maambukizi na hali inavyokwenda. Kwa hiyo kwa dhana hiyo hiyo nadhani utaratibu wa kuhakikisha tunatumia balozi zetu, wao wahakikishe wanapata taarifa ikiwa hizi balozi zetu za China, Congo, Uganda na Rwanda ambao wanatumia sana bidhaa zetu kutoka hapa Tanzania, tujue tunajipangaje wakati milango inafunguka, basi tuweze kuteka advantage ya soko, wananchi wetu wapate kipato, basi na sisi tuweze kwenda mbele. Na la zaidi, Mheshimiwa Waziri, niendelee kusisitiza kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki kwenye viwanda vyetu. Tunajua mataifa mengine saizi wako kwenye lockdown, uzalishaji umepungua, na sisi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea na msimamo wake kuhakikisha sisi kama taifa tunaendelea kuzalisha bidhaa mbalimbali hapa nchini. Sasa niliomba vile viwanda ambavyo vinazalisha hizi consumable goods tuzipe incentive. Huu ni wakati wa kuzalisha ili mipaka itakavyofunguka. Kwa mfano badala ya kusafirisha mahindi tutasafirisha sasa unga ambao tayari umeshakwishwa andaliwa. Badala ya kusafirisha mchele, hasa Rwanda wanachukua mchele sana kutoka, mpunga mchele kutoka Tanzania, tusisafirishe mpunga, tuhakikishe sasa tunasafirisha mchele ambao tayari umesha tayarishwa. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nitoe maoni yangu kidogo juu ya hili janga la corona. Naomba niseme kuwa hakuna serikali duniani, hakuna rais yoyote dunia hii ambaye ana majibu sahihi juu ya janga hili. Hakuna waziri yoyote wa afya mwenye manyo ambayo inamuongoza ni jinsi gani tutamaliza janga hili kwa haraka na bila madhara yoyote. Maamuzi ambayo yanachukuliwa na serikali na rais wetu, they are just doing the best they can kwa information walizonazo na resources ambazo tunazo kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla. Wengi wamekuwa wanalalamika, baadhi Ni kiasi kwa serikali yetu wamefanya maamuzi mabaya, hawa hawajachukua njia stahiki kuhakikisha tunapambana na janga hili. Niwakumbushe, wakati janga hili limetokea kule China, kuna video zilirushwa nyingi zikionyesha vijana wetu wanalia, wanaomba kurudishwa nchini. Serikali ikafanya maamuzi yake kuhakikisha inawalinda wale vijana wetu, na kupitia ubalozi wetu Mheshimiwa Kairuki alifanya kazi kubwa kutupa updates, njia gani zinatumika na shughuli mbalimbali ambazo zimewasaidia vijana wetu ambao wakawa salama mpaka sasa hivi. Na sisi huku nyumbani tukawa na opinion on both sides including me. Wengine walitaka wale vijana warudishwe hapa nyumbani, wengine wakafanya dhihaki mpaka kusema what's the point ya kuwa na ndege kama tunashindwa kwenda kuchukua vijana wale. Lakini serikali ikawa na msimamo wake, wale vijana wetu mpaka leo wapo salama. Sasa kwa dhana hiyo hiyo, waheshimiwa wabunge na Watanzania, kama nilivyosema, maamuzi ambayo yanachukuliwa na serikali sasa hivi ni yale ambayo tu information tunazo na resources ambazo tunazo kuhakikisha tunawalinda Watanzania. Sisi ni wabunge, tunalipwa mishahara mizuri na posho. Hivi ni mbunge gani ambaye saizi anaweza akasaidia familia yake au ukoo wake uwekwe ndani asiende kazini na tuweze kusupply hivyo vitu vyote ambavyo wanahitaji ili waweze kusurvive? None of them. Sasa ni nani anafikiri saizi Mheshimiwa Rais ataweza kusaidia watu zaidi ya milioni 60? It's impossible. Naomba Watanzania tuendelee kumpa moyo Mheshimiwa Rais, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Kama nilivyosema, janga lipo, tuendelee kujidhatiti kwa msaada wa Mungu na hili litapita. Mheshimiwa Spika, dakika moja, naomba nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa sababu ni bunge langu la mwisho. Niwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Iringa, hususan wanawake ambao walinipa dhamana ya mimi kuja kuwatumikia hapa bungeni. Najua tunapitia kipindi kigumu, najua pamoja tutafika. Niliapa kuwatumikia wakati wa raha na wa shida. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.